Wananiitaga mzee wa kuwatoa, mzee wa kuwatoa wale wenye vipaji ambavyo havijasikika. Na leo nina underground wa comedy. Ni underground Lubumbashi, lakini kwenye CV yake na historia yake ameshafanya makubwa jamaa.
Sana burudani. Sana burudani. Sana burudani. Sana burudani. Sana burudani. Sana burudani.
Mama yangu.
Ameshakuwa na nyumba kwa siku ya leo,
Mama yangu.
ambaye tutakayempokea kwa siku ya leo sio mama yako wewe.
Mama yangu.
Ah, nini?
Mama yangu.
Eh, bwana, ngoja kidogo bado kumsikia in short, then tumpokee dakika chache tu wasikia anavyofanya, alafu tutampokea kwa dakika chache tu hapa na nyumba, ili kwamba upate kumjua vizuri sana kabisa, ambaye leo tumeshamsogeza humu ndani. Kama unavyojua hatujawahi kukuangusha kabisa, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika tathnia yake ya uigizaji.
Nilisema mie ipusi silale kule nje. Nilisema ipusi silale nje ipusi. Angalia sasa zinaanza gombana na zingine. Ipusi singelala nje hii. Ona. Kwa nini mliacha ipusi lale nje? Munaanza, munaanza. Munaanza. Atuyalala, atuyalala. Sai, sai. Yeah! Bulozi unazidi wa quartier. Saa hizi, saa mara ngali 21 atuyalala tungali macho mkome, mkome na mkome kwa jina la Yesu mshindwe. 21 hiyo tunalala watu wanalala mbangali macho. Mshindo amtaniweza, amtaniweza kichwa changu kiko nguvu. Amtaniweza, nawaambia kichwa changu kiko nguvu amtaniweza. Amtaniweza. Mbele mimi nabaregrete sana. Amtaniweza mshindo, mshindo kwa jina la Yesu.
This man. Oh, mumu not too much.
Chai.
You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man.
I say.
Mzee wa kuwatoa.
Israel London on the mix. Ah, bwana we, kama ni kucheka nimeshacheka, kama ni kufurahi nimeshafurahi, kama ni muziki nimesha densi, na sasa nakujia na mwaliko wangu,
Sana burudani.
wanamwita Asket bin Abwe, ni msanii ambaye alitrend sana kivile kwenye mtandao ya kijamii sana kabisa.
Burudani.
Nilimjua sana tangu awali hadi leo, jamaa anafanya vizuri, japo kwamba ndo hivyo tena hajatusua kivile, ndo kwa maana kaja kwa mzee wa kuwatoa mtoe.
Burudani.
Mwambe nakuaje?
Salama salama, mshukuru Mungu. Niko fresh.
Bwana, uko poa?
Niko fresh namshukuru Mungu na nawasalimu kwanza wasikilizaji wote wa Mbegu Radio.
Ya, wasikilizaji wameshasalimika kwa sababu wako salama kabisa. Kwanza nianzie hapa, Asket bin Abwe ndo jina lako, alafu nimesikia kuna kitu nilikuwa nimeweka hapa kabla sijakupokea.
Ndio.
Nitatamani kuweza kujua kwa urefu aidha kwa upana kuhusu kitu hiki, hii sketch ambayo imefanya hapa. Kwanza kabla sijaingia kwenye maisha yako binafsi na kwenye kazi zako, we ni comedian unafahamika hivyo. Sasa hii sketch ambayo umecheza hapa, nimesikia mwanzo unasema hii pusi lala nje je, alafu mara ya pili hatuyalala, sijui kidogo utakumaanisha nini hapa katika hili?
Journalist hapo nilikuwa nataka nionyeshe sana comportement yenyewe nakuaga sana huku kwetu Afrika.
Okay. Kwa kumaanisha.
Souvent huku kwetu si tunafanyaka tukisikia tu kitu kibaya kinalia, kitu kile kia mbaya kinalia, bananzaka asema oh ni kitu paka kia mashetani, usate ni bulozi.
Aha.
Pourtant ke benzetu wazungu souvent wanakamataka ke ni normal, c'est normal, ni vitu vyenyewe vinafikaka. Alors si tunakuwa na dimale sana kucomprendre vile vitu.
Bazanaka ni bulozi.
Bo paka bulozi.
Ndio kwa maana ulikuwa unasema hatuyalala.
Atuyalala ingali 20h.
Hebu tumia kwanza ile sauti uliyofanya nayo hapa nisikie kama kweli ni wewe.
Munaanza hii sasa hii munaanza. Baya matuyalala, atuyalala. Atuyalala, s'il vous plaît tuyalala. Ingali 20h déjà mnaanza. Mwa quartier bulozi mnapita. Saa hizi déjà mapusi zinaanza lia bulozi. Bulozi wanapita sana mwa quartier.
Aha.
Blood of Jesus. Ishe o, ishe o, ishe o, ishe o. Ew, ew, ew.
Yesu.
Aha. Asket bin Abwe, labda nikushukuru sana kwanza kwa mara ya kwanza kuweza kukubali aliko letu kwa siku ya leo na kuacha makazi yako kuja kwenye kipindi hiki cha sanaa na burudani.
Israel London on the mix.
Hapo hapo tuweze kubaki katika masuala yanayokuhusu sasa. Sijui watu ambao sasa wanakusikiliza wanatamani kuweza kumjua Asket ni nani. Asket huyu ambaye wanataka kumjua pia ameanzaje kazi yake, ilikuwa lini, wapi ambako alikuanzia msafara wake mzima wa uigizaji hadi leo ambapo umeshafikia. Hebu tuende, tunakusikiliza.
Bon, mi wakati nilikuwa ningali ku masomo ndo kwenye nilianziaka. Parce que ninaanzaka kwanza na poésie ku masomo, na ku masomo kuna kwa activité ya mingi mingi sana. Alors wakati nianzaka na poésie, nilianzaka na poésie, nikapiga poésie, ya un certain moment nikakia nikaremarquer que ku masomo kuko na kwa activité ya mathéâtre. Alors hakuna watu wa kucheza.
Okay.
Hiyo kitu hakikuweza ni intéresser sana. Alors un jour comme ça, professeur wetu wa français bakaorganiser moi sketch, alors bakakosa acteur wa kucheza.
Aha.
Ndo professeur wetu wa français akasema bakiwa nikamate mie. À cette époque là nilikuwa na boga sana parce que nilikuwa siazoea sana kucheza théâtre, nilikuwa nishazoea tu paka poésie, mais devant la masse nilikuwa nishazoea kujitenir.
Okay. Okay.
Ndo bakanikamataga mimi nikaenda cheza ile fasi. Alors wakati nilichezaka ile fasi, nikaremarquer que batu balipenda sana kegisi nilikuwa nafanya poésie.
Wow.
Ndo nikaona acha tu niachane tena na théâtre tu, niendelee tu na poésie. Alors batu ndo banafunzi yetu paka ndo bakaenda kuniforcer, oh Asket endelea paka na théâtre. Bondo bakaanza ni demander paka théâtre, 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 théâtre. Ndo wakati mimi nilianzia sasa comédie pale.
Wow. Na katika hizo hizo labda aha. Ngoja kidogo, kuna kitu nafikiria hapa. Yaani nitaka kumaanisha hivi. Wakati ulipoingia sasa kwenye sanaa yenyewe, sijui upande wa wazazi walikuruhusu kabisa kuweza kujikita kwenye uigizaji huu, kwa sababu unavyojua wazazi wetu wa Kiafrika wengi wao huwa wanadai kwamba mtoto akiingia kwenye haya mambo ya kuigiza na kwa ndo basi tunamkosa. Ilikuwaje kwa upande wa wazazi? Ulikuwa kukutana na changamoto labda za wazazi kwanza kukukataza usiingie kwenye haya mambo, ni ya kishirikina, sijui ni ya kukuharibu?
Bon, wakati nilianzaka hivyo, parce que wakati nilikuwa naanza fama théâtre, nilikuwa tukikuwa na spectacle fulani nikiprester juste, nilikuwa nafanya nikirudia kunyumba nakuta déjà mama shakuwa informé. Batu mamsite wenyewe walikuwa nakuwa kule ndio walikuwa ndambia mama, mtoto wako alitoa na cheko.
Okay.
Alors mama anakuwa anajiuliza juste ni nini huyu mtoto alifanya nini? Ndo mama akaanza kunitombokea. À cette époque là zaidi sana benye balikuwa kama wanafanyaga ma théâtre kwa masomo yetu, ba mingi walikuwa nakosaka diplôme.
Okay.
Alors mama akaanza ogopa. Akaanza ogopa parce que walikuwa tazama théâtre, walikuwa tazama théâtre, walikuwa na dénoncer ma
Sasa Asket bin Abwe, mimi ninavyosikia Kiswahili chako unachokizungumza hapo ni Kiswahili ambacho kidogo kama ni cha Bukavu Bukavu, kama Goma Goma vile. Sijui tutatamani kuweza kujua kwanza utakuwa mzaliwa wa wapi wewe? Labda Kiswahili hicho sijawahi kukisikia Lubumbashi. Tunajua tupata riba la mpeto, sijui. Unalengama ve. Takubumbaka, unaku. Hebu tuambie.
Mi ni mtu wa Uvira. Mi ni mtu wa Uvira, lakini sikuzaliwa Kongo.
Wow. Ulizaliwa wapi?
Mi nilizaliwa kambini Nyarugusu, Tanzania.
Wow. Ndio kwa sababu nyinyi watu wa Kivu tunasemaga siku zote nyinyi Niachie hapo. Mnakuwaga 50-50. Yeah, kwa hiyo tangu ulivyoanza tangu ulizaliwa Nyarugusu mpaka ukafika Uvira, sijui ukafika hapa Lubumbashi, sanaa yako yenyewe ulianzia exactly wapi?
Sanaa niseme nilianzia Uvira. Uvira ndo nilianzia. Sasa nijitangaza rasmi kuwa msanii wakati nafika hapa Lubumbashi.
Okay.
Ndo nilijitangaza sasa.
Na hapo umeshafanya clips ngapi?
Kwa sasa tulikuwa tunacheza cheza tu ma video video kama wewe mwenyewe uliona mshindango wa YouTube.
Yeah.
Lakini kuko project zenyewe tulikuwa tunapanga, nafikiri zitakuwa tutaanza kuziachia, tutaanza kuzipublier mu mwezi wa 12.
Yeah. Nikiingia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye nini hii yako, kwenye Facebook yako, una wafuasi wengi. Ngoja. Ngoja kidogo hapa. Asket bin Abwe. Asket bin Abwe. Si ndio hivyo?
Ndio.
Huyo hapa. RIP Pembe. Una 3.4 kilo ya followers. Nadhani ni hivyo.
Ndio.
Nakuona pia uko live hapa. Sasa tuambie, nikirudi huku kwa YouTube yako, uko na 281 abone. Likoje hili? Kwa nini kwa Facebook upande hivi halafu kwa YouTube uwe chini sana? Aidha TikTok ukoje? Ngoja niangalie TikTok ndio tuweze kudiscuss vizuri. Ngoja TikTok nitaangalia hapa hapa kwenye laptop yetu hapa. Asket bin Abwe. Oho. Ngoja kidogo. Hapa sasa kwenye TikTok sasa tukijumlisha matukio yote, YouTube uko chini sana, na kulingana na miaka ambayo umeanza, alafu kufikia pia YouTube nani TikTok yako pia, sijui kuna tofauti gani kati ya Facebook na YouTube mpaka una mashabiki wengi kupitia Facebook, then kwenye TikTok una mashabiki. Nini shida?
Siyakuwa tu na miaka mingi, siyakuwa na miaka mingi, na Facebook nilikiafungua nyuma.
Okay.
Ni channel yenyewe nilifungua nyuma, ndio maana niko chini hivyo kitu naona.
Na TikTok yenyewe uko na 869.
Kwanza ndo inapanda. Kwanza naona ndo inapanda.
Ndo ilikuwa wapi?
Haikuwa hapo. Naifungua tu jana jana tu hapa TikTok yangu.
Il y a 3 jours.
Ya turajura jakawia kabisa.
Okay. Hongera sana mwamba. Yaani inaonyesha kwamba ukiendelea siku tatu hizi utapanda sana.
Ndiyo.
Naona hii clip wana comment wa moja sijui chizi. Ngoja nisikie. Ya ulifanya pia challenge ya wimbo Vivian.
Ndio nilikuwa nilifanya challenge juu TikTok nilielewa kama ukijifanya sana wa serie hautatoka. Donc niliona kila pepo yote unakutana nayo usiache, ruka naye. Ndio kitu kinye nilielewa hicho.
Asante sana mzee Severe Katambo ambaye uko nyuma ya kamera ili kwamba wasikilizaji wapate kutusikia au na kututazama kupitia streaming ya Mbegu TV mahali kote pale walipo kabisa. Najua kwamba wako wengi, na pia kupitia mitandao ya kijamii kupitia page ya Facebook ya Mbegu. Asante pia kwa Kenchenya Alex ambaye aliruhusu kwamba kamera ipate kupatikana kwa siku ya leo ili kwamba tupate kuonekana kwa ulimwengu mzima, pamoja na Asket bin Abwe. Bin Abwe, mtu anataka kufanya collab na wewe, aidha wewe unapewa nafasi hapa Lubumbashi, fursa ya kufanya collab na msanii mmoja wa comedy kati ya wasanii wote, sitotaja majina yao, lakini mwenyewe kati ya wasanii wote wa Lubumbashi ambao unaowajua, unamchagua nani kufanya naye collab?
Msanii wa muigizaji wa muziki.
Mwigizaji ndo namaanisha, wa comedians kama wewe, sitowataja majina ambao unaowajua wewe.
Okay. Kivyangu hapo niseme naweza nikamchukua yule ambaye anajielewa. Yule mwenyewe anajielewa tu.
Yupi?
Mwenyewe anajua nini ako anafanya.
Yupi?
Huyo siwezi nikamwacha, naweza nikaenda naye.
Nilisikia stories zako ulikuwa unamlenga Karibiona akakukwepa.
Karibiona hawezi kunikwepa. Karibiona ni grand frère.
Kwanza namheshimiaga sana.
Yeah.
Namheshimiaga sana. Sema wakati tulikuwa tunapanga tournage, kuko probleme ilitokeaga.
Yeah.
Tuko tunapanga tournage, yeye akapata urgence, akaenda Dubai.
Okay.
Nakumbuka ndo ile wakati alikuwa alienda Dubai. Sasa ndo ikawa kama vile tunapoteana hivi.
Wow.
Ndio.
Vipi mnakuwa mnashoot na kamera aidha mnafanya system ya simu tu kama wewe? Kuna wasanii ambao niliwapokea hapa kwenye studio wakaniambia kwamba hatushuti na kamera, tunashuti na kamera ya simu, hatufanyi na kamera hizi kubwa kama ya kina Severin. Akanambia kwamba yeye anakuwa anashuti na simu, hii simu ya bei mnahitaji tena iPhone.
iPhone.
Eti anafanyaga na iPhone tu. Sijui wewe unafanya na nini wewe binafsi wewe kama Asket?
Bon, mi nakuwa na shoot na kamera.
Okay.
Mi nakuwa na shoot na kamera.
Producer wako anaitwa nani?
Souvent natengenezaka video zangu mi peke.
Wewe mwenyewe producer?
Ndio.
Bwana, ngoja kidogo unichekeshe, niambie kitu kimoja, nifanyishe kitu kimoja hapa nicheke kabla niruhusu wasikilizaji wapige simu na tukujue kwa mwisho mwisho kuweza kuaga, lakini upate kutuchekesha kitu kimoja, labda tufanyie comedy fulani hivi sasa, tufanye kuwa kwenye mood ya kucheka.
Chunga kwanza London, chunga kwanza. Unaona huko unaanza enda, huko unaanza enda, unaanza enda ni mbali. Unajua kweli, unaona hiki Kiswahili chetu hiki.
Aha.
Wakati mimi natoka Uvira nafika Lubumbashi.
Uvira ni mu province ya Nord Kivu.
Sud Kivu.
Sud Kivu.
Ndiyo. Wakati natoka Uvira nafika Lubumbashi, nilikuwa nataka Lubumbashi watu wasinijue kama mimi niko mgeni.
Okay. Aha.
Kwa hiyo nikataka nijifiche bajue kama niko mtu hapa Lubumbashi. Sasa nikaanza taka nibadilishe Kiswahili. Puruka nibadilishe Kiswahili. Puruka nibadilishe Kiswahili. Ikataka ikanibidi nikamate regle za Kiswahili kia hapa.
Aha.
Nikaelewa kia kwanza. Neno yenyewe inaisha na z kule kwetu. Huko kwa hapo hivyo bana toaka tu ile z banatia shi. Par exemple, kwetu sisi tunasemaga mwizi.
Aha.
Evo huko wanasema mwiji. Kwetu sisi tunasema mulozi. Evo huko wanasema muloji.
Okay.
Unaona? Sisi tunaita mizizi, evo wanaita mijiji.
Mijiji.
Sasa baba, si nikaona mama mandizi.
Aha.
Nikasahau kama kuna kwa mamo variable, element invariable. Nikataka sasa nijifiche wasiweke niko mgeni, nikamwambia mama, nipatie mandishi.
Aha.
Ule mama akaniangalia kwanza. Akaniambia baba, uko mgeni. Nikasema Yesu, anigundua. Hata tu nilikuwa naongea tu Kiswahili, tu kiangu cha kawaida tu. Serie London.
Mungu we! Watoka Kivu, watoka Baraka, Uvira, watoka Fizi, watoka sijui Ubembe wapi kule. Tuna mwana wenu ndani ya nyumba kwa siku ya leo ambaye anakuambia Kiswahili cha Katanga kinaisha na J, cha Kivu ni Z, mijiji, ndiji, mbuji, kaji, maiji.
Serie, unaona nishaka pimaga, sijui kama na j'espère que nawe nakufikiaga. Il y a des fois unafikaka fasi unasema hapa nitajikamufler basi ni reconnaître que réellement niko wa Kivu.
Niko wa Kivu.
Unajificha, yani unajiforce kote useme Kiswahili kia hapa. Mais sijui kama ni pepo gani, kama ni demo gani na bangiaka unashangaa tu anakuambia Mswahili ni je. C'est juste. Nishasema nini hapa pour que reconnaître que niko Mswahili? Mimi shindwa kuelewa.
Hello.
Hongera, hongera sana, nasikia ndugu yetu humu ndani bwana.
Unamsikia ndugu yenu mndani, wewe ni nani atupigie ukiwa wapi?
Nasikia ndugu yetu wa Uvira bwana. Yaani hongera sana ndugu yangu.
Yeye na wewe ni wa Uvira.
Ndugu yetu wa Uvira ndani ya studio hata hapa Lubumbashi. Hongera sana ndugu yangu.
Asante.
Nashukuru sana.
Ongea naye anakusikia.
Maana nampenda sana, nampenda sana, big up sana, aendelee sana.
Nashukuru sana. Nashukuru ndugu yangu.
Mungu amubariki, amubariki asikate tamaa.
Asante sana bro.
Aoneshe kama Uvira tunaweza, Uvira tunaweza, Uvira tunaweza sana zaidi.
Shukrani, shukrani.
Tunaweza London, tunaweza.
Asante sana watu wa Uvira. Leo wanawafika huko. Wewe sasa wao lete artist ya Uvira mpaka bakone kukasai. Ndio wa Uvira komo. Best of the best. London Mshilango Israel.
Endelea kwa ndugu yangu.
Unasemaje? Hello? Anaondoka. Una lolote la kumwambia Asket bin Abwe? Tuma ujumbe wako kupitia WhatsApp yetu.
Yeah, Mr. London, bonjour, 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 bonsoir, Mr. London.
Ndio kabisa, mimi nalamkia watu wote ambao wanatufuata kabisa kwa leo. Hii kabisa, hii kweli ni Jumatatu show kabisa, ni show kabisa. Asante sana, asante sana.
Asante kaka, nashukuru sana pia. Nilikuwa nikisema kwamba kama pia una la kumwambia Asket, hata kumuuliza 0999 92 11 186, 0999 92 11 186. Asket bin Abwe, umeoa?
Hapana, ningali célibataire sans enfant baba. Ningali najitafuta. Kuko mama ushapata?
Umeoa nini?
Peut-être kuna basere hata ba 3 bako.
Ah, ndio mimi nikupatia sere wangu mimi.
Ah, nauliza. Juko basere wengine maveni bako nakula bugali sana kunyumba. Sasa mimi niko na bade. Sishibi hata London. Zimisha mbele micro. Unaona mimi kupale.
Cheza mbele, cheza na mic.
Mimi kupale.
Nishazimisha.
Ah, ça va. Unaona London mimi kupale, sikudanganya tunakuwa basere ba 3. Ba 3 mserie. Bako nakula bugali mbaya sana. Kitu wewe tu umoya tu, umoya tu.
Mbona mimi nimeoa?
Ushaoa?
Ah.
Ongeza hata deuxième bureau. S'il vous plaît. Sishibi hata.
Ya unataka dada zako waondoke nyumbani kwa sababu wao ushibi.
Sishibi.
Ai. 0999 92 11 186. Mtu ambaye atatamani kuweza kufanya na wewe collab Asket bin Abwe, baadhi ya wasanii wale ma comedians, ana sharti gani kwako?
Ya kwanza nyeni nilikwambia ni hiyo, ako kwanza anajua nini ako anafanya. Ajui nini ako anafanya, et aussi kama ashaka chezaga tena, kama ashaka chezaga tena.
Samani, kuna mtu anipiga simu. Halo? Halo?
Ah, ni Freddy Pabele Kaleja.
Beler Kaleja Freddy.
Ah, napatia big up sana ndugu yangu Asket bin Abwe sana, azidi kuendelea, Mungu azidi kumbariki hapo.
Anakusikia.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Una swali kwa ajili yake?
Anaenda.
Aya.
Nashukuru sana.
Asket.
Naam.
Hivi ni kitu gani ambacho kinachoweza kukufanya wewe uweze kuachana na comedy? Mfano kitu ambacho kikikufikia hadi ukakata tamaa kuacha hii kazi yako.
Ah, hiki kitu mimi sikioni. Sioni, labda nikufe.
Okay.
Labda nikufe.